Yangu ni uvuvi. Hichi kisima chanzo, mimi nilikuwa chombo changu kwa naweka hapa. Maji yakijaa kwa kuja nikaweka hapa. Sasa nilikuwa kila nikija namkuta ndege mle kwenye chombo changu amekaa, lakini nikiondoa chombo anakuja zake hapa anakaa yule ndege. Sasa yule ndege kila siku anakuja kikaa mpaka siku nikamuona anakunywa maji. Mimi nikasema huyu ndege anakunywa maji ya chumvi. Ikabidi nimfuate. Kuja yule ndege akaruka. Karuka nikakuta pahala panafufurika. Anachemka. Nikasema hii ni chemchemu ya maji baridi, mbona ndege alikuwa anakunywa maji? Na mimi nikachukua kwa kiganja. Alafu nikakaidi nikasema pengine pana kaa alikuwa anamtoa. Sasa kutia mkono, mkono ukaenda mpaka bega. Na ule kasi kumuona. Nikapigwa na mshangao kwanza. Nikaacha bado anafufurika. Nikachukua kwa kiganja, nikayanywa. Kuyanywa maji yako baridi, matamu sana. Basi nikakata jiti, nikapachomeka. Nikaenda zangu baharini. Wakati narudi kuna mzee hapa anaitwa Saidi Suleiman. Anakaa hapo chaleni hapo. Yeye ile jiti alikuja akatoa, akawa anatia dau lake moto hapa. Sasa anachochelea moto ile jiti. Nikamuuliza mzee Saidi, ile jiti umetoa wapi? Akaniambia nimetoa hapo ulipo. Nikamwambia hapa nimeweka alama, niliona chemchemu mimi hapa. Kweli ehe, yule mzee akaja. Basi kaja naye akaiona. Basi akapanisha juu kule akata majiti matatu. Na lile moja likawa la nne, tukaeka alama kama kona nne hivi. Tukawa tumekaa nacho sasa, siku ya pili yake nikaja nikakifukua kwa mikono. Nikafukua kwa mikono nikaacha. Basi kasi tukirudi huko baharini, tunapita hapa tunakunywa maji yako baridi kweli. Baadaye Mungu akanizalisha akili tu. Kila siku nikija kimejifukia. Mtafukua ndio utapata maji. Akanipa akili, nikachukua ndoo ya mpira, nikaikata kule takoni. Nikaja nikaizika. Halafu nikafunga kikopo. Basi watu wanakwenda mwani huku, wanakwenda kuvua, maji yakitoka akipita hapa wanakuchukua, wanakunywa. Wanakunywa. Lakini sasa mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nina tatizo, nikilala kwa mkono ubavu wa kushoto, tumbo langu lilikuwa linachemka sana. Lakini baada ya kuja kutumia maji ile kesi bisibisi ikaondoka. Alafu na mtoto wangu alipata matatizo ya kupata maradhi ya kutetemeka yale. Nikafika naye shambani hakupata tiba. Nikaja kumchukulia maji hapa nikampa. Kumpa yale maji kuyanywa. Aliharisha kinyesi, mwisho akawa anatoka kama tope kama lami vile. Dogo sasa hivi ni mzima, yuko na sare. Anaitwa Ajmal Abdi. Alafu mke wangu alikuwa amepoteza kalenda. Akitumia siku moja anaweza kukaa miezi minne hajatumia. Tena anaweza kuja siku moja tu. Basi na yeye nikampa akanywa. Mara ya kwanza kuyanywa akapata siku mbili. Akaja kuyanywa tena akapata siku nne. Akaja kuyanywa tena yani kalenda yake ikafuata siku tano za kawaida. Na kuanzia hapo kalenda yake kama kawaida ilikuwa inakuja. Sasa kuna jamaa akaja kunilalamikia mimi nina matatizo. Huyu jamaa anakaa kule Kibatini, ni Msukuma. Nikamwambia bwana, mimi maji ninayo, yale maji mimi amenisaidia. Niletee. Nikamchukulia kwa galoni nikampelekea. Akaenda akatumia, akaona kweli amekuwa mzima. Sasa furaha yake akanambia nipeleke kwenye hicho kisima nikaikione. Nikamleta hapa, akachukua maji kwenye ndoo akakoga. Akakoga alafu mwingine akabeba. Kabeba, siku ya tatu kaja ananiambia bwana, mimi sasa hivi ni mzima na sina tatizo lolote na anafanya kazi zangu kama kawaida.